Nuru yako.
It tells God, in your light, we will see light.
Kwenye hiyo nuru tutaona nuru. Maana yake inahitaji macho yaliyofunguliwa kuona nuru ndani ya nuru.
It means it needs eyes that are open to see light in light.
Inawezekana mtu akajua kabisa hili linalofundishwa neno la Mungu, lakini asijue in that word there is signs and wonders.
Katika neno hilo kuna ishara na miujiza.
Anasema maana kwako iko chemchemi ya uzima, na katika nuru yako tutaona nuru.
In you there's fountain of life. In thy light we will see light.
For with thee in the fountain of life, and in thy light we shall see light. The light that we see is not that light which is in him, but the light that is in that light.
Nuru tunayoiona sio nuru iliyoko ndani yako, lakini nuru iliyoko ndani ya ile nuru.
Kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza, ukisoma kuanzia ule mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, anasema mstari wa tatu, mstari wa nne, anasema na ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, na huo uzima ni nini?
In John chapter 1 from verse 1 to 3, the third verse, it said, in him there was life, and that life was the light of men.
Ni nuru ya watu. Ndani yake, ndani ya nani? Yohana anasema alikuwapo nuru halisi amtiaye kila mtu nuru.
He said there was a true light that enlightened everyone.
Maana yake ndani ya nuru, the true light, kulikuwa na uzima, and that light, maana yake huo uzima ambao ni nuru ya watu, that is wonders.
There was life. That life is the light of man. Hayo ni maajabu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wengi wanajua neno la Mungu ni hadithi za kidini, lakini hawajui kwamba neno ndiyo chanzo cha maajabu yote yanayofanywa na Mungu.
Many people know the word of God. They see stories, but they don't know the word is the source of all wonders that are done by God.
Kimsingi, maajabu au ishara ambayo sio ya kimungu inajulikana pale ambapo haina msingi wa neno la Mungu.
All the signs and wonders that are not from God, they don't have the foundation of the word.
Chochote ambacho hakina msingi wa neno la Mungu, hata kama utasema ni muujiza, ni mazingaombwe.
Whatever doesn't have the foundation of the word, even if you say it is a wonder thing, it is not.
Ili kiwe muujiza, ni lazima kiwe na msingi wa neno la Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwenye Yohana Mtakatifu 1 mstari wa 3, hakikufanyika chochote kilichofanyika pasipo yeye huyo neno la Mungu.
For it to be a wonder, it must have the foundation of the word. For the Bible says, nothing was done that was done without the word of God.
Na Mungu anamwambia Yeremia kwenye Yeremia 1 mstari wa 12, anaambia naliangalia neno langu nipate kulitimiza.
And God tells Jeremiah, in Jeremiah 1 verse 12, I look upon my word so that I may fulfill it.
Kwa hiyo kazi yoyote Mungu anaifanya, anaifanya kwenye
Any work that God is doing,